Bwana, imekuwa blessing sana kabisa na ikuwa habari ya moto kabisa nchini Tanzania baada ya msanii huyu wa kizazi kipya Harmonize kununua magari ya aina ya Range Rover Evoque ya thamani ya milioni 250. Yaani inamaanisha kwamba gari moja thamani yake ni milioni 250. Yeye amenunua mawili bwana, na kumzawadia mpenzi wake wa zamani, ama kusema mpenzi wake ambao waligombana kwa muda mrefu na kuamua kurudiana. Hapa inamaanisha bwana Kajala Frida amenunua magari hayo bwana nchini South Africa na kuleta Tanzania. Sasa siku ya leo Harmonize ameweka wazi kadi ya gari ambayo amemzawadia mpenzi wake huyo Kajala Frida, na pia Kajala Frida bwana amekubali kupokea magari hayo aina ya Range Rover Evoque yenye thamani ya milioni 250 kwa sababu bwana Harmonize ameonyesha upendo mkubwa, pia ameonyesha kwamba amesalenda juu ya penzi la Kajala Frida. Kama unakumbuka issue ilikuwa ya moto kipindi cha zamani kwamba Harmonize na Kajala Frida bwana waligombana. Sasa bwana Kajala Frida bwana amemwaga manyanga na amekubali kuchukua magari hayo. Leo za chini chini kabisa kwamba Kajala Frida alionekana maeneo ya Konde Gang Village pale ambapo alienda pamoja na rafiki yake mmoja kwenda kuchukua magari hayo, huku bwana akiwa amejificha. Ripoti yetu wa karibu anakuambia kwamba Harmonize aliingia pale mida saa 6 mchana na baadaye Kajala Frida akaingia mida saa 9 mchana, yaani walipishana masaa kadhaa tu kuingia pale Konde Gang Village. Na baadaye bwana gari ya kwanza ikatoka Kajala 1 ikiwa mbele inaendeshwa na Kajala, gari ya pili Kajala 2 ikiwa nyuma inaendeshwa na Harmonize mwenyewe, wakiwa wanaelekea, haijulikani walikuwa wanaelekea wapi, lakini kwamba inavyosemekana bidada amemwaga manyanga bwana. Right now mambo ni ya moto kabisa, mziki ni mnene kabisa. Harmonize bwana, penzi limerudi, penzi la moto kabisa kwa bibie Kajala Frida. Nikusalia kitu kimoja kwamba penzi bwana alijifichi na penzi ni kikohozi kwa design moja ama nyingine. Mimi napenda kukwambia kwamba penzi la Kajala na Harmonize right now ndio penzi ambalo linaongoza nchini Tanzania na ndio penzi ambalo linaongoza East Africa kwa ujumla. Penzi la mastaa, penzi la moto kabisa. Sikiliza nikusanua kitu kimoja bwana, au sio? Wewe kama na mpenzi wako unampenda, usifiche kumpa zawadi bwana. Mpe zawadi ili bwana upate blessing zote ambazo wewe unaziona unastahili kutoka kwa mpenzi wako. Kitu kingine bwana ambacho Kajala amependezwa nacho ni kwamba tangia Harmonize amempa magari hayo na Kajala amekubali kupokea magari hayo, Harmonize bwana hajatangaza kitu chochote mpaka right now, hajasema kitu chochote. Ni moja masharti ambayo Kajala alimwekea Harmonize kwamba nikikubali kudate na wewe, naomba tafadhali, tafadhali mtu yoyote asijue, tafadhali mtu yoyote asijue kitu chochote, wala kule social media usiposti. Harmonize akasema sawa na akaamua kutulia kimya na mambo mengine yakaendelea. Hili ni penzi ambalo bwana kwa kila mmoja anafurahia kuliona kwa design moja ama nyingine. Sisi kama Bongo Trend tunaombea dua bwana penzi hili lifike mbali, alafu maisha mengine yaendelee. Nikosema kitu kimoja bwana, usiache kuminya alama kengele, pia usiache kuminya neno subscribe ili kila mmoja bwana apate kile kinachostahili ndani na nje ya Tanzania. Oya, wewe shtua wana tu kwamba sisi tunavyofanya ndio hivi hivi, hakuna design nyingine kwamba zaidi ya Bongo Trend ndio ya moto kabisa, habari ya town. Oya, minya alama kengele, minya neno subscribe, kila mmoja azidi kupata kinachostahili ndani ya Bongo Trend Tanzania.